Katika maisha tunayoishi, unaweza ukaona watu fulani wanafanya vitendo vingi sana vibaya. Lakini katika wale naomba nikwambie kitu kimoja, kwamba kuna wale ambao mazingira yamewafanya wawe vile, lakini kuna wale ambao wamejitakia wenyewe. Sasa lengo hapa nataka kuaddress kuhusiana na hawa ambao wamejitakia wenyewe kuwa katika wale ambao wanafanya vitendo vibaya katika jamii, au ina maana kwamba ni mikono yao wenyewe au akili zao wenyewe zimechagua kuwafanya wao kuwa watu wapuuzi au wahovyo na kuwaletea matokeo mabaya ambayo yanawaangamiza polepole katika maisha yao wenyewe. Karibu sana. We are back. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Leo hii bwana, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho nimekiona sana katika muda wangu mchache wa kuishi hapa duniani ambao nimeishi mpaka leo, naendelea na bado naendelea kuona mambo kama haya. Yaani kuna baadhi ya watu wanaweza kujikuta wanaingia katika kufanya mambo mabaya mpaka wakajulikana kwamba ni watu wenye tabia fulani mbaya na jamii, au jamii ikaanza kuwaona wao ni watu labda wapuuzi kuhusiana na vitu fulani, lakini kumbe chanzo ni wao wenyewe. Sasa matukio mengi sana yanayotokea kwenye maisha yetu, sisi tuna uwezo sana wa kuchagua tuachane nayo, au tuna uwezo sana wa kuchagua sisi tuwe sehemu ya hayo matatizo, au sisi tujiengue na tukae mbali kabisa. Sawa sawa. Mathalan, juzi kati nilikuwa kwenye interview moja, nilikuwa na hojiwa na mtangazaji kuna maswali alikuwa ananiuliza, lakini kuna swali akiniuliza naona kabisa hili swali ni la uchokozi. Yaani hili swali linataka kuamsha yani utata kwenye jamii au utata na mtu fulani, ili kwamba baada ya hapo wao wafanye follow up, wawe wana story nyingi, wanaenda wanahoji huku wanahoji huku, acha jamii iongee. Yaani ile kitu ni kitu fulani hivi, si ndio? Yaani uliamshe dude, lakini kila akichokoza anashangaa si liamshi dude, kila kicho. Kwa hiyo ina maana kwamba tuna uchaguzi wa kutaka hali iende vipi. Yaani wewe umeshika usukani wa maisha yako, kwa hiyo kuwa dereva mzuri, kwa sababu ukizingua ajali ikitokea inakuhusu. Ngoja niendelee kufafanua, labda bado watu wengine wapo gizani. Issue iko hivi. Kwa nini tabia mbaya za mtu fulani ambaye umegombana naye au umekwazana naye au umeingia naye katika utata wa aina yoyote ule, kwa nini tabia zake mbaya zikufanye na wewe uondoke kwenye tabia zako nzuri na wewe uanze kuwa na tabia mbaya? Kwa nini? Hatuelewani? Ngoja niendelee kufafanua. Mimi ni mtu ambaye najulikana huwa situkani. Lakini nimepita pale, kuna mtu tumekwazana kiasi, yule mtu akaanza kunirushia matusi. Mtu wa ovyo ovyo anarusha matusi. Wewe wala nini bwana, mwami bwana, sufuria kama mwiko, sijui nini nini bwana, nini. Matusi mapya ni kama hayo. Anatukana. Sasa naona anatukana hadharani. Huyu jamaa anaonaje mimi siwezi kutukana nini? Eti na mimi nakasirika na mimi naanza kumrudishia. Ndio, na wewe mwenyewe nini? Mkanda kama taa. Sijui nini nini nini. Wanaosikiliza wanajua mwisho wa siku wanakuja kuwaona kwamba wale jamaa ni watu wa matusi. Yaani hata mimi naingia kwenye ile kundi, ushanielewa? Kwamba mtu fulani anafanya kitu afu anakusababisha na wewe unaingia kwenye kundi lake bila wewe kujua. Lakini yeye ametrigger kidogo tu kwamba amekukasirisha tu. Lakini now today nataka nikufundishe kitu kwamba unatakiwa ujifunze sana, yani kuwa na cool, yani kuwa very cool kiasi kwamba usiwe mwepesi kuchokozeka na watu kiasi kwamba ukahama kutoka kwenye uhalisia wako ambao ni mzuri zaidi. Kumbuka uhalisia wako ndio ule ambao unakupa tafsiri, unakupa definition, unakuelezea yani wewe ni nani. Ezden ni nani? Ezden ni mtu wa namna gani? Unaingia kwenye comments, kwenye post yako pale watu wanatukana vitu vya kijinga, wanaanza kukuambia wewe sio wanakutukana, na wewe unaanza kuporomosha matusi pale pale. It means na wewe unashuka yani viwango vyako, unaingia kwenye viwango vyao. So the best way ni kukataa usajili wa kijinga wakati wajinga wakikuletea usajili ujiunge kwenye timu yao. Na unakuwa mwepesi sana, unapokea, una sign usajili, unaingia, mwisho wa siku unaonekana na wewe ni katika walikuwa wajinga 10, sasa wamekuwa 11. Kingine kwa namna hii hapa. Kwa mfano, huu mfano umetokea sehemu labda kwamba watu walikuwa wanaishi na mtu, sawa, wakimsaidia, msaidia kabisa ni msaada. Lakini huyu mtu baada ya kuwa, unajua mwanadamu akili yetu mbaya sana. Huwa tukiwa na matatizo tunakuja ni mikono nyuma kichwa chini. Nitaka kusema mikono chini kichwa nyuma, hapana. Mikono nyuma kichwa chini. Unakuta mtu yupo hivi, bwana ndio bwana. Sawa, pole pole. Lakini siku labda pakikaa vizuri mtu akafanikiwa, yani pakaa vizuri, anasahau zile shida, anasahau alipotoka, anasahau kila kitu. Mwisho wa siku anaweza hata kuwatukana wale ambao wamemfanya apate yale mabadiliko. Sasa Huyu mtu akaanza kuleta hizi tabia mbaya, akazingua sana na nini. Kwa hiyo ikafikia kwamba sasa tumechoka bwana, huyu mtu kuendelea sisi na amani yetu hapa inabidi tu aondoke. Lakini ataondoka lini? Ataondoka kesho asubuhi. Sasa ataondoka kesho asubuhi. Unajua nini kilitokea? Usiku huu wao wakati waniandaa chakula, huyu mtu akawaambia bwana, huyu msimpe chakula. Kwa nini mumpe chakula mtu mwenyewe anakaa kwetu na hana adabu, anatuzingua, tusimpe chakula. Sasa mtu mwingine anasema, lakini kwa nini msimpe chakula? Wewe si unamuona tabia yake, unaona anavyo na kiburi, anadharau, ana jeuri. Mtu mmoja akasema hivi, sikilizeni, nyinyi ni watu wema, msijiondoe kwenye wema wenu ambao ulikuwepo tangu mwanzo. Kumbukeni hata mwanzo kumchukua ulikuwa ni wema wenu, si ndio? Kwa hiyo msijiondoe kwenye huu wema wenu kwa sababu ya tabia yake mbaya. Yaani tabia mbaya ya mtu mwingine isikufanye na wewe uingie kwenye tatizo, uanze kupata tafsiri mpya, uanze kuingia kufanya madhambi au mavitu ya ovyo. You see? Kwa hiyo baada ya kuambia vile, wale watu wakaelewa, wakaona okay, sio mbaya, wakapakua chakula akampelekea. Aya, shika chakula hiki hapa. Na anakichukua kwa nyodo. You see? Sasa hiyo ni tabia yake yeye. Ukipambana na watu wanaojielewa, wanakuacha na tabia yako vile vile. Yaani wewe fanya unachofanya, kitu utabaki mwenyewe peke yako. Haya mambo yetu ya kutushirikisha, afu mwisho wa siku unabaki na wengi, wengine umewakusanya tu wajinga wenzio, hakuna. So sisi. Na wewe unaitazama, naomba usiwe wewe, kataa kuanzia leo. Mahusiano. Mke mume wameachana. Baada ya kuachana, huyu mke akawa anaongea mambo ya ovyo ovyo, mambo ya ovyo ovyo, au huyu mume akawa anaongea mambo ya ovyo ovyo, mambo ya ovyo ovyo. Mume naye akaona haiwezekani, ukimwaga mboga na mwaga ugali. Naye anaanza kuongea mambo ya ovyo ovyo, mambo ya ovyo ovyo, mwisho wa siku wote mnakuwa kitu kimoja. Jenga moyo wa kuvumilia. Kifupi, nataka nikufundishe sana, jifunze kuwa na ngozi ngumu na moyo wa kivita. Usiosikia chochote, baridi, miba wala nini, na moyo wako unavumilia chochote utakachosikia, kwa sababu sisi wanadamu na vitu vyetu tuna last katika muda, na katika muda ni mchache sana, hatuna hata muda mrefu sana. Vipi vitu tunavyosema vina muda mchache zaidi. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Nilikuwa najaribu kuongea hizi busara fulani. So nataka uniambie wewe umepata nini katika hizi busara za leo. Alright? Hapa hapa kwenye Success Path Network, each one teach one. Niambie chini kwenye comments kitu gani umeelewa. Na listen, nataka ziwe comment ambazo tutapata vitu vizuri. Natoa ahadi. Komenti tatu ambazo nitazielewa vizuri. Yaani nitasema yes, hizi comment ni noma. Sawa. Nitazisema katika posti inayofuata. Na hao watu watatu, na kila mtu nitampatia 10,000 at least ya bando. Sawa. So tunatenga kama 30,000 kidogo kwa ajili ya watu ambao watatumia muda wao na kuandika comment nzuri na kufanya kitu, kuandika kitu kizuri ambacho kinaweza kikaifundisha jamii kuhusiana na hiki nilichosema au kitu ambacho kiko around this. So fikiria topic ni hii kwamba mabaya ya mtu mwingine yasikufanye na wewe uwe mtu mbaya. Niandikie unachojua wewe katika comments. Zile comment tatu nzuri, mimi I will be fair, I'm telling you. Hata zile tatu kali. Okay, sijui nikiona 5, 4, 6, I don't know. Maybe, lakini nime guarantee 3, 10, 10, 10, at least 10,000 ya bando ya kuangalia Success Path hata kwa wiki nyingine moja au mbili, au sio? So till next time. Shukrani sana Yasin nyuma ya kamera. Bye bye. Yo.